Bwana asifiwe. Na adhuhuri ya leo nimeokoka, Kristo ni Bwana, amekuwa mwaminifu na tegemeo la maisha yangu, na nafurahia wema wake. Nahubiri nikiwa nimeokoka, Kristo ameendelea kulinda moyo wangu. Kwa hivyo namshukuru Bwana kwa ile nafasi ambayo amenipa, na ningependa tushiriki neno, na nataka kujenga ile msingi ambao pastor alianza asubuhi, na kabla niingie kwa kichwa ya ujumbe wangu, nataka tushiriki neno katika kitabu cha Ephesians chapter 1 verse 15. Ningependa tuwekewe Ephesians chapter 1 verse 15. Biblia inasema hivi: Therefore I also, after I heard of your faith in the Lord Jesus and your love for all the saints, 16, do not cease to give thanks for you, making mention of you in my prayers. Verse 17, that the God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, may give to you the spirit of wisdom and revelation in the knowledge of him. Nataka tufikishe hapo. Bwana apewe sifa. Nataka tutoe ujumbe wetu hapa. Hii ni Paul alikuwa anaombea hii kanisa la Waefeso, akiwaombea Mungu awape roho ya hekima. Bwana apewe sifa. Na ufunuo. Na Biblia inaendelea kusema ya kwamba wakati aliangalia hii kanisa, aliona ya kwamba wako na imani ndani ya Bwana, na anasema ya kwamba nilishukuru Bwana kwa kuona vile mna imani ndani ya Bwana. Bwana apewe sifa. Na akaendelea kusema ninawataja kila mmoja kwa jina lake Mungu kwa jina lenu, ili Bwana awape roho wa hekima na wa ufunuo, na ili mjue yeye. Bwana apewe sifa. Nami ile swali ambayo ninataka tujiulize, tujue Bwana kwa nini? Bwana apewe sifa. Ama ni faida gani ya kumjua huyu Bwana? Bwana apewe sifa. Hiyo ndio nataka tujue, na najua Bwana ataendelea kutubariki. Nataka tusome katika kitabu. Tutaanza kwanza na Luke chapter 18 verse 35 to 42. Tuanze na Luke chapter 18 verse 35 to 42. Luke chapter 18 verse 35 to 18 inasema hivi: Then it happened as he was coming near Jericho that a certain blind man sat by the road begging. And hearing a multitude passing by, he asked what it meant. So they told him that Jesus of Nazareth was passing by. 38. And he cried out, saying, Jesus, Son of David, have mercy on me. 39. Then those who went before warned him that he should be quiet. But he cried out all the more, Son of David, have mercy on me. So Jesus stood still and commanded him to be brought to him. And when he had come near him, asked him, saying, What do you want me to do for you? He said, Lord, that I may receive my sight. Then Jesus said to him, Receive your sight, your faith has made you well. Bwana apewe sifa. Biblia inatuambia ama inatupatia dhidi ya huyu Bartimaeus. Bwana apewe sifa. Wakati alisikia kwamba Yesu anapitia mahali alikuwa, Bwana apewe sifa. Kwa sababu hakuwa angeweza kuona, hakuwa anaweza kuona, lakini alisikia Yesu anapitia. Bwana apewe sifa. Akaanza kupaza sauti akisema, Yesu wa Nazareti, nihurumie. Bwana apewe sifa. Nao wakati alikuwa anapaza hiyo sauti, sauti zingine zikatokea kati ya hiyo multitude ambayo ilikuwa na Yesu, ikamwambia kwamba nyamaza. Nao Biblia inatuambia kwamba akaendelea kupaza sauti zaidi. Bwana apewe sifa. Nao Biblia inasema ya kwamba naye Yesu wakati alisikia hiyo sauti akatumana kwa wale tu walikuwa wanamwambia nyamaza, akatumana kawaambia ya kwamba enda muite. Na wakati alikuja kwa Yesu akamuuliza ya kwamba unataka nini? Akamwambia kwamba nataka kuona. Akamwambia kwamba imani yako imefanya uone. Bwana apewe sifa. Na nilikuwa ninaona ya kwamba Nini Bartimaeus alikuwa na roho wa ufunuo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nilikuwa ninaona wakati uko na roho ya sio kujua Yesu tu, kumuelewa zaidi, kuingia kindani, Kumjua kindani. Bwana apewe sifa. Kuwa na ufunuo na ili ukamjue zaidi. And that's why Paul alikuwa anaombea hii kanisa la Waefeso wakamjue. Na nilikuwa ninaona kitu moja ambao utasaidika ukijua au ukipata ile roho ya ufunuo na roho wa hekima umjue Bwana zaidi, hauwezi nyamazika. Bwana apewe sifa. Kwa sababu hapa tunaona ya kwamba kama Bartimaeus ni kusikia tu alikuwa anasikia habari ya Yesu, angenyamazika. Bwana angenyamazwa na atulie. Bwana apewe sifa. Lakini kwa sababu alikuwa na ufunuo ya kwamba Yesu ni nani, kwa sababu kuna wengi walikuwa wanakuja kwake kumtolea pesa. Bwana apewe sifa. Na hakuwaita. Bwana atukuzwe. Lakini wakati alisikia Yesu wa Nazareti anakuja, alianza kupaza sauti yake. Bwana atukuzwe. Nilikuwa ninaona ya kwamba hata katika hali zetu, ili tusinyamazishwe na hali, ili tusinyamazishwe na watu, ni lazima tuwe na roho ya ufunuo, tujue Yesu ambaye ako ndani yetu. Bwana apewe sifa. Si yule Yesu ambaye anaenda wakati kama wa Bartimaeus, yule Yesu ambaye Bwana anataka tumjue zaidi, ama tupate hiyo ufunuo, roho wa ufunuo na roho wa hekima, tumjue zaidi, ako ndani yako. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna watu wengi wamenyamazishwa na hali. Bwana apewe sifa. Hata walikuwa na wanaomba zaidi, walikuwa wanaamuka kuomba, lakini ulikuta ya kwamba hali ziliendelea kunyamazisha. Sio hali mbaya. Bwana apewe sifa. Ni wewe ambaye haujajuana na Mungu, ni wewe ambaye haujakuwa na huo ufunuo wa kujua ya kwamba Yesu wako ni nani. Bwana apewe sifa. Kwa sababu tunaona hapa ya kwamba Bartimaeus kuna hali zilikuwa zinamwambia ya kwamba kaa ukiwa bright. Bwana apewe sifa. Nyamaza. Lakini hizo hali tu ama hizo sauti tu ndio zilitumiwa kumwambia aje unaitwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tukijua Mungu wetu vizuri, tukipokea roho wa ufunuo na roho wa hekima, tumjue vyema ama tumuelewe, hizo hali ambazo zinakunyamazisha ndizo zitakupatia njia. Bwana apewe sifa. Hiyo mambo ambayo unaona ni magumu maishani mwako, hiyo ndio itaanza kusema ya kwamba sisi hatutakaa hapa tena, hatuna space. Bwana apewe sifa. Kwa sababu gani? Umejua Mungu ambaye ako ndani yako. Tutaenda in the book of Acts chapter 16. Taa tukibizana na masaa. Verse 25 28. Acts. Kwa hivyo kitu ya kwanza tuliona ya kwamba huwezi nyamazishwa. Bwana apewe sifa. Ukimuelewa vyema. Acts chapter 16 verse 25 28 nasema hivi: But at midnight Paul and Silas were praying and singing hymns to God, and the prisoners were listening to them. Suddenly there was a great earthquake, so that the foundation of the prison was shaken, and immediately all the doors were opened, and everyone's chains were loosed. And the keeper of the prison awake from sleep and seeing the prison doors open, supposing the prisoners had fled, drew his sword and was about to kill himself. But Paul called with a loud voice, saying, Do yourself no harm, for we are all here. Bwana apewe sifa. Biblia inatuambia ama inatuelezea katika historia ya Paul na Silas. Ukisoma hapo mbele utaona ya kwamba ni wakati walikuwa wanahubiri Injili. Bwana apewe sifa. Na wakati walikuwa wanahubiri Injili, one of the ladies akatokea akasema ya kwamba sikizeni, hawa ni watumishi wa Mungu, lakini alikuwa diviner. Bwana apewe sifa. Nao Paul akamtambua, akakemea hiyo pepo na ikakosa nguvu tena. Kwa hivyo hiyo ilihatarisha maisha yao na wakashapwa. Bwana apewe sifa. Wakawekwa korokoroni. Biblia inatuambia ya kwamba wakiwa korokoroni, kwa sababu walikuwa na roho wa ufunuo na roho wa hekima, walikuwa wamejua Mungu wao ni nani, hawakuomboleza. Kama sisi wakati mwingine tunajiuliza maswali, Bwana ulikuwa wapi yao yakinikujia? Bwana ulikuwa wapi?
Bwana apewe sifa. Hiyo maswali yote nikiwa mmoja wao tunajiuliza kwa sababu hatuna ufunuo wa Mungu wetu vizuri. Bwana apewe sifa. Kwa sababu hawa watu walikuwa watu kama wewe, walichapwa mpaka wakawa na vidonda, na hawakuchapwa kwa sababu walikuwa wamefanya vibaya, walikuwa wanahubiri Injili. Bwana apewe sifa. Lakini kwa sababu walikuwa na ufunuo, walisimama na kuimba na kuomba. Bwana apewe sifa. Lakini wakiwa katika hiyo hali ya kusifu na kuomba, Biblia inatuambia ya kwamba kukawa na earthquake. Bwana apewe sifa. Na ikatetemesha hiyo prison mpaka milango ikafunguka, minyororo ikaanza kukata yeye yenyewe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nilikuwa ninaona ya kwamba ukuwa na ufunuo wa Mungu hakuna ile tunaita ati kuna wakati wa kumsifu Bwana. Utamsifu Bwana wakati unaofaa na wakati usiofaa. Bwana apewe sifa. Kwa sababu najua ya kwamba ni wewe tu uko kwa prison. Yule Mungu ambaye ako ndani yako hajafungwa. Bwana apewe sifa. And that's why Paul and Silas hawangeomboleza kama wao wengine, hawangekaa kama watu wa kuhurumiwa, hawangekaa kama watu wa kutazamiwa, kama watu wana huruma kutoka kwa watu. Hawakuanza kunung'unikia mbele za Bwana. Bwana apewe sifa. Walisimama kwa nafasi yao wakajua ya kwamba ni sisi tumeshapwa, Mungu wetu hajashapwa. Bwana apewe sifa. Ni mara mingi sana tumekuwa tukiomba ya kwamba Mungu, nikiaibika hapa wewe utaaibika. Hiyo sio neno. Bwana apewe sifa. Neno ni ya kwamba ni lazima nisimame kwa nafasi yako. Bwana apewe sifa. Na kama umeshaiomba hiyo ombi kama mimi, ujue ya kwamba ni kujua haujajua Mungu wako vyema. Bwana apewe sifa. We need to rise, tuombe hii ombi kwa sababu nilikuwa ninaona ya kwamba hii kanisa la Waefeso lilikuwa na mahitaji mengine. Bwana apewe sifa. Lakini Paul alikuwa anajua ya kwamba hao watu wakimfahamu Mungu wao vyema, hiyo ndio suluhisho ya mambo yao yote. Bwana apewe sifa. Hata nasi hiyo ndio suluhisho ya hayo mambo yote. Bwana apewe sifa. Kwa sababu kuna kile kiini ambao kimebeba suluhisho ya mambo yao yote ambayo unahitaji. Bwana apewe sifa. Labda siku ya leo naweza kuombea nikwambia kwamba pata roho wa ufunuo na pate roho wa hekima. Nise itanipatia pesa ambayo siko nayo kwa mfuko. Bwana apewe sifa. Itanitengenezea njia ambayo nataka njia. Bwana apewe sifa. Lakini kama kuna kile ambayo tunastahili tuwe nayo siku baada ya nyingine, na ndiposa Paul alikuwa anahimiza, hakuwa anaombea kanisa ikiwa yote, anasema ya kwamba nilikuwa na watanja na majina yenu. Bwana apewe sifa, ili mjue, mfahamu vyema, kwa sababu mkimfahamu vyema, mkimjua vyema, mtakuwa suluhisho katika maisha yenu na marafiki wenu. Bwana apewe sifa. Kama vile Paul and Silas tunaona ya kwamba hawakuwa suluhisho kwa wao wenyewe, hata kwa wale walikuwa prison. Bwana apewe sifa. Na akawa suluhisho hata kwa mlinzi. Bwana, ukisoma soma hapo chini utasikia ya kwamba ni wao walimuombea wokovu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tuna utajiri mkubwa sana tukijielewa sisi watu wa Mungu. Bwana apewe sifa. Nataka tuingie katika kitabu cha. Kwa hivyo tunaona ya kwamba hiyo Acts 16:25-28 sifa hazitakosa ndani yako, kama vile pastor alituhubiria asubuhi. Daudi alikuwa anasema ya kwamba sifa hazitakosa kutoka ndani ya kinywa changu. Bwana apewe sifa. Kwa sababu gani? Walikuwa wamuelewa Mungu wao vyema. Tuende katika kitabu cha Mark chapter 4 verse 35 to 41. Marko 35 to 41 nasema hivi. On the same day, when evening had come, he said to them, "Let us cross over to the other side." Now, when they had left the multitude, they took him along in the boat as he was, and other little boat were also with him. And a great windstorm arose, and the waves beat into the boat, so that it was already filled. But he was asleep on a pillow, and they awoke him and said to him, "Teacher, do you not care that we are perishing?"
Then he arose and rebuked the wind and said to the sea, "Peace, be still." And the wind ceased, and there was a great calm. But he said to them, "Why are you so fearful? How is it that you have no faith?" 41. And they feared exceedingly and said to one another, Who will this be? Who can this be that even the wind and the sea obey him? Bwana apewe sifa. Hapa tunaona ya kwamba Biblia inatuambia ya kwamba wakati walimaliza kuhubiri wakati wa jioni, akachukua wanafunzi wake wawili akawaambia ya kwamba tuvuke ng'ambo ile ingine. Bwana apewe sifa. Na wakaingia katika merikebu wakavuka pande ile. Wakiwa katika hiyo hali ya kuvuka, katokea dhoruba mahali pale. Bwana apewe sifa. Na wakaanza kuhangaika huku na kule, wakijiuliza ya kwamba tutafanya nini ili tujitoe katika hii hali. Bwana apewe sifa. Wakati walikuwa wanajiuliza wakiwa wanasumbuka ndani ya mioyo yao, Bwana apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba wakaangalia wakashindwa, tulikuwa watatu, huyo mwingine ako wapi? Wakiangalia nyuma wakaona amejiwekelea tu pale nyuma. Bwana apewe sifa. Na Biblia imetuambia ya kwamba Yesu wakati aliingia katika hiyo merikebu, aliingia akiwa yeye. Zile nguvu ambaye alikuwa anafanya miujiza akiwa upande huo mwingine, aliingia akiwa nazo. Ile uwezo ambaye aliingia nao akiwa anafanya watu wafufuke, huo uwezo alikuwa nao. Bwana apewe sifa. Nao hao watu hawakuwa wamemuelewa vizuri. Bwana apewe sifa. Wakawa trouble, wakawa na cares and worries. Bwana apewe sifa. Sijui ni mara ngapi umeshahi ambia Bwana akuondolee cares and worries, ama unasikemea kama pepo. Kuna siri moja. Siri ni kujua Bwana. Siri ni kupata ufunuo wa Bwana. Ukiwa na ufunuo wa Bwana, hata katika hali ya dhoruba, katika hali ya changamoto, roho yako itatulia ndani ya Bwana. Utaanza kuona Bwana akifanya kazi vile afanyavyo Baba. Bwana apewe sifa. Kwa sababu hapa tunaona ya kwamba walikuwa na ansa yao ndani ya merikebu. Bwana apewe sifa. Lakini kwa sababu hawakuwa wamemuelewa vizuri, wakaanza kumuuliza, hata hawakuwa wanamuamsha ili asimamishe winds na dhoruba. Hapana, alikuwa na ili awapatie idea tutafanya nini. Bwana apewe sifa. Lakini wakati aliraushwa, akasimamisha upepo na dhoruba na ikamsikia. Bwana apewe sifa. Akamuuliza, akawauliza, nyinyi kwa nini mko na imani ndogo sana? Wakaanza kuogopa, wakaanza kuwa na uoga zaidi. Bwana apewe sifa. Wakijiuliza, kwani tuko na nani? Bwana atukuzwe. Ni wakati mwingi tunajisumbua hapa na kule, tunakuwaga na cares and worries siku baada ya nyingine. Bwana apewe sifa. Suluhisho ni kumjua Bwana vizuri. Suluhisho ni ya kwamba tuendelee kuambia Bwana atupe roho wa hekima, roho wa ufunuo, tumjue zaidi. Bwana apewe sifa, kwa sababu challenges hazitakosa, dhoruba hazitakosa. Bwana apewe sifa. Changamoto za maisha hazitakosa, magonjwa haitakosa. Bwana apewe sifa. Lakini ukiwa na revelation ama ufunuo wa Mungu wako ni nani, utasimama kwa nafasi yako. Bwana apewe sifa, kwa sababu hatutashinda cares and worries kwa kuzikemea. Bwana atukuzwe. Msijui wengine wanashindwa, kwani nimeleta injili gani? Na penye nimeombewa niwashe woga, niwashe nini? Kile utajua ni Mungu. Bwana apewe sifa. Na ukijua Mungu, ukuwa na ufunuo wa Mungu, cares and worry hazitapata nafasi ndani yako. Bwana apewe sifa. Kwa sababu gani? Tumesoma ya kwamba hao watu walikuwa na uoga mingi sana. Walikuwa na cares and worries. Bwana apewe sifa. Wakijiuliza tutafanya nini? Walikuwa na kuwa troubles katika maisha yao. Bwana apewe sifa. Wakijiuliza tutapata suluhisho ya maisha yetu wapi? Na already wako nayo. Kwa hivyo wakati wote ninasumbuka katika hii hali ya maisha. Wakati wote unasumbuka katika hii hali ya maisha, sio kwa sababu hauna suluhisho, ni kwa sababu haujatambua yule ambaye ako ndani yako ni nani. Kwa sababu ukimtambua, wewe ndio uko na suluhisho ya maisha yako. Bwana apewe sifa. Ni kweli watu wengi wametembea huku na kule wakitabiriwa, na sio vibaya, sipigani na kutabiriwa.
Bwana apewe sifa. Na sipigani na kuwekelewa mikono. Bwana atukuzwe. Lakini suluhisho ya hiyo maisha ambayo unapitia ni kujua Mungu vyema. Bwana apewe sifa. Kwa sababu tukizijua, tukimuelewa vizuri, tukijua yeye ni nani, cares and worries zimeondoka. Bwana apewe sifa. Hata hatutafanya kazi nyingine ya kuzikemea na kuziambia ziende upande wa kulia na kushoto. Hapana. Hatutafukuza woga, itaenda yeye yenyewe kwa sababu umemjua yule ambaye uko ndani yako. Bwana apewe sifa. Kwa sababu ukimjua utakuwa na courage ndani yako. Bwana apewe sifa. Ukimjua utajua ya kwamba suluhisho ya maisha yangu already niko nayo. Bwana apewe sifa. Nataka tumalizie na verse ya mwisho katika kitabu cha John chapter 6 verse 1 to 13. Inasema hivi, after these things, tusome pamoja. Jesus went up to the sycamore which is the seat of Then a great multitude followed him, because they saw his signs which he performed on those who were sick. And Jesus went up on the mountain, and there he sat with his disciples. Now the Passover, a feast of the Jews, was near. Then Jesus lifting up his eyes and seeing a multitude coming toward him, he said to Philip, "Where shall we buy bread that these may eat?" But this he said to test him, for he himself knew what he would do. Philip answered him, 200 denarii worth of bread is not sufficient for them, that every one of them may have a little. One of his disciples, Andrew, Simon Peter's brother, said to him, "There is a man who has 5 large loaves and 2 small fish, but was them among so many?" Then Jesus said, "Make the people sit down." Now there was much grass in the place, so the men sat down in number, about 5,000. And Jesus took the loaves, and when he had given thanks, he distributed them to the disciples, and the disciples to those sitting down, and likewise of the fish, as much as they wanted. So when they were filled, he said to his disciples, "Gather up the fragments that remain, so that nothing is lost." Therefore they gathered them up and filled 12 baskets with the fragments of the 5 loaves which were left over by those who had eaten. Bwana apewe sifa. Kufupisha hiyo hadithi yote ni ya kwamba ni wakati Yesu alikuwa anaendelea na Injili, alikuwa na moti, ama alikuwa na watu wengi sana katika umati wa watu. Biblia inatuambia ya kwamba wakati alikuwa anahubiri, akaangalia akatazamia hao watu wako na njaa. Bwana apewe sifa. Na Biblia inatuambia wanaume walikuwa elfu ngapi? 5,000. Bwana apewe sifa. Unaweza fanya mahesabu yako kama hii kanisa, wamama na watoto ni wa si wengi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo 20,000 zilikuwa pale. Bwana apewe sifa. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo hao wanafunzi wake wakaangalia hivyo wakamjibu, hawa watu tutawafanya nini? Yesu, na Biblia imetuambia ya kwamba ukisoma hapo verse 6, turudi hapo verse 6. But this he said to test him, for he himself knew what. Turudi verse 5 kidogo. Then Jesus lifted his eyes and seeing a great multitude coming toward him, he said to Philip, "Where shall we buy bread that these may eat?" Verse 6. But this he said to test him, for he himself knew what he would do. Bwana apewe sifa. Biblia inatuambia ya kwamba Yesu aliangalia vile, akaanza akauliza Philip swali, lakini hakuwa anauliza Philip swali ili ampe jibu. Already jibu alikuwa nayo. Bwana apewe sifa. Biblia inatuambia kwamba alikuwa anamtest ajue ni aje. Bwana apewe sifa. Nao Philip akaangalia watu akashindwa, huku na ni jangwa, tutatoa mkate, tutatoa chakula.
Ya kupatia hao watu wapi? Bwana apewe sifa. Biblia inaendelea kutuambia ya kwamba naye Andrew, son of brother to Simon Peter, Bwana apewe sifa, akaendelea, wakaendelea pamoja naye. Biblia inasema ya kwamba one of the disciples, Andrew, Simon Peter's brother, said to him, "There is a lady here who was five barley loaves and two small fish, but what are these among so many?" Bwana apewe sifa. Hapo verse 6 tunaona ya kwamba wakati tumetambua Mungu wetu ama tumejua Mungu wetu vyema na nguvu zake, tutakubali atuongoze. Bwana apewe sifa. Tutakubali mashauri yake, sababu hii ndio ilifanya Philip aanze kujisumbua na ako na suluhisho ndani yake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata nasi katika hii maisha tutapata suluhisho, tutapata our counsel ambayo ni Mungu atatuelekeza. Bwana apewe sifa. Verse 8 and 9, wakati Andrew aliuliza kwamba tuko na mikate hapa mitano na samaki wawili, hii itawatosha kweli? Bwana apewe sifa. Wakati tutamtambua Mungu wetu na nguvu zetu, verse 8 and 9 tunasoma ya kwamba what is impossible to man, it is possible to God. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nataka kuwaachia hapo, sitaki kuchukua muda mwingine. Hata kama mngesahau hizo verse zote, kumbuka ya kwamba tunahitaji roho wa ufunuo, roho wa hekima, na ili tupate kumjua Mungu wetu vyema na kujua nguvu zake. Mungu ambariki. Karibu Pastor.